A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni wakati mwingine tena tunakutana katika chaneli yetu hii pendwa ya Kisiwa cha Hekima. Kwanza tutambue kabisa fika kwamba hekima ni sisi wanadamu ndio tunajuzana, tunafahamishana hekima, lakini hikma ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pekee, hiyo haina mshirika, hakuna kuingilana naye katika swala zima la hekima ni ya sisi, lakini hikma ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enyi ndugu zangu katika imani, ni mimi ndugu yenu Ramadhani ibn Hamadi Ramadhani ibn Salehe, niko hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwaletea mengi manufaa, tujuzane elimu na vitu vingi tofauti tofauti na mbalimbali. Ndugu yangu, bado tunaendelea katika sehemu yetu pendwa ya pili katika masala mazima ya subra. Ama kwa hakika subira kama tutaitumia vizuri kuanzia ngazi ya malezi katika familia, baba, mama, watoto, tukajuzana vema maana ya subra, tukafahamishana vema maana ya subra, basi tuwe na hakika kwamba hatutapata watu wanayokwenda hovyo na wakapituka mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hakika subira hii ni ibada iliyo njema sana, na laukana tutaitumia subra vizuri, basi itatuletea manufaa. Lakini pasi na kuitumia subra tutajikuta tunapoteza. Na subira ni utambuzi, mtu kutambua kwamba nikisubiri, huyu mkulima anakwenda shamba kwenda kulima, anakwenda kuotesha mbegu na hajui kama atavuna au la, lakini anaitumia subira kuotesha mbegu, akasubiri yote, aje apalilie, aje aweke mbolea, aje afanye kadha wa kadha mpaka kufikia mavuno. Si kwa ujanja wake, isipokuwa ni kwa nguvu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu mtukufu ndiyo muweza wa kila jambo. Na hivyo pia Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani ya kwamba hawezi kupata mtu katika elimu yake isipokuwa yeye atake. Lakini ndugu zanguni, tujiekeni bize sana na kujua yapi tufanye, yapi tuache. Kwa mfano katika masala mazima ya huyu mwanafunzi mwenye kusoma, kama atajua maana na faida ya kila anachokiendea, anaenda kusoma ili apate nini? Mafanikio, awe mtu fulani baadaye, lazima ajikeep busy katika hali ya masomo yake, asubuhi, mchana, jioni, kila wakati akawe ni mwenye, akipewa homework nyumbani basi akazifanye, kazi za shuleni basi azifanye, na akawe mtiifu, mwenye subira na hekima, atapata ufaulu. Lakini kinyume chake, yule atakayeenda shuleni akafanya anavyojua yeye, kapewa pesa na wazazi wake, baada ya kwenda kupata kulipa ada, anapitia kwenda kufanya mambo yake mengine, lakini anamwongopea mzazi wake kwamba ada nimelipa, hatudaiwi. Mwisho wa siku matokeo yanakuja kutoka, anaambiwa matokeo yake hayawezekani kupatikana mpaka aweze kulipa madeni anayodaiwa. Mzazi anashangaa, wewe kijana, mbona pesa nilikupa mwanangu, nahangaika kwa tabu, nimekupa vipi? Kumbe ile pesa hukupeleka. Ah, nilikuwa nina shida, nilisema tu nitapeleka, lakini nikawa nimetumia na sikukujuza mzazi wangu, nisamehe. Nilisema kuna sehemu nilikuwa nategemea ningepata nikupe. Wewe ni mtoto, wewe unasoma, kazi yako ni moja tu ya kufata kile ambacho kwamba unatakiwa ukifate. Sasa Kusoma na kutafuta pesa ni vitu viwili tofauti. Pesa nimeshakupa, kalipe ada mwanangu. Sasa tazama leo mwanangu nashindwa kupata matokeo, inaniuma. Lakini kweli matokeo kuyapata ni mpaka ulipe ada. Limeshawakuta wengi hilo, mpaka wengine leo, mpaka leo vyeti vyao, majibu yao, matokeo yao hawajayapata, hawajayaona. Wamekosa mpaka nafasi za kuingia katika makazini kwa sababu ya kukosa vyeti vyao. Walipewa ada na wazazi wao wakazitumia. Yote hiyo ni kwa ajili ya kukosa maarifa ya nini? Subira. Inna Allaha maswabirina. Hivyo ndugu yangu, kaka yangu, dada yangu, penda sana kusubiri. Hakika subira ina malipo tena makubwa. Wewe mwanafunzi, ukipewa nafasi leo itumie kama hutokuja kuipata tena. Tumia nafasi hiyo vizuri, vema. Jitulize ili uweze kupata manufaa ya hicho unachopewa na wazazi wako. Kwani tazama, wanajinyima, wanajidhiki ili wewe usome, ili wewe uje fikia ndoto yako. Lakini kwa nini wewe mtoto ukakosa kuwa na huruma na wazazi wako? Hivyo subira ikitumika vema, huyu mtoto atasoma kwa bidii na atapata manufaa ya kufaulu. Lakini kinyume chake, mtoto atafeli na atarudi nyumbani kuja kuwa tena mzigo kwako wewe mzazi. Wito wangu kwa wazazi, tuweni makini katika malezi ya familia. Tuwe bize na kutafuta maisha, kuwatafutia watoto, lakini pia tusisahau kusimama katika misingi bora ya kulea hawa watoto. Mtoto aliyolelewa katika misingi bora ndio leo mwenyekiti, balozi, mjumbe wa nyumba kumi hapati shida kuishi na huyu mtu. Lakini mtu aliyolelewa katika malezi ambayo si sahihi, tunawaona leo hamuogopi mtu, hajali ni mkubwa wala ni mdogo, yeye kila mmoja kwake anaona ni rika lake, anafanya anaolitaka, akiambiwa anasema mtanifanya nini? Kama tutaitumia subira vyema, ndugu zangu, tutawalea watoto wetu katika misingi bora, malezi bora, tutapunguza kesi za jinai, tutawapunguzia mzigo serikali, tutapunguza mzigo katika vyombo vya dola. Kwani leo kesi nyingi, matatizo mengi, mitihani mingi inapatikana kwa kukosa subira. Wewe ndugu yangu, mtu amekukosea, kuwa na subira, nafata sheria. Wapi unatakiwa kupeleka shtaka lako, kwa muda gani, lakini si kuchukua sheria mkononi na kumjeruhi, ukampiga mtu kofi, ukamfanya hivi, umemsukuma tu, anadondoka, anapoteza maisha, unapata kesi umeua, unapata kesi umefanya kadha wa kadha. Kumbe ungesubiri tu, yote hayo yasingejitokeza. Wewe ndugu yangu kazini, bosi amekucheleweshea mshahara kidogo tu, nasema kazi hii mimi naona haina faida na mimi, bora niiache. Kumbe ungesubiri kidogo tu, mwezi mmoja baadaye ungekuta unaongezewa mshahara na unapata na mengi matunda kwa kupitia kazi yako. Lakini kwa kuwa na pupa ya kutaka kufanikiwa na kukosa kutumia subra, inakufanya upoteze vitu vingi vya msingi. Ndugu zanguni wa imani zote, tuitumie sana subira katika maisha yetu ya kila siku. Yaani subira katika maisha yetu ya kila siku ni lazima tuitumie. Kama tutaitumia vyema subira katika maisha yetu ya kila siku, ya kila leo, ama hakika hakuta kuwepo na kesi za jinai, hakuto kuwepo na kuwapa kazi vyombo vya dola. Kila mmoja atasimama katika nafasi yake, katika misingi yake. Kama tutaitumia vyema subira, Tutapunguza na kuondosha kabisa ajali zembe za barabarani. Wewe ndugu yangu mwenye kuendesha chombo cha moto, linda maisha yako, linda maisha ya mwingine. Linda maisha yako, linda maisha ya mwingine. Usijitazame wewe tu kwa mtazamo hasi, lakini jitazame kwa mtazamo chanya. Kuokoa maisha yako wewe kutasaidia kuokoa na mengine, lakini kujitoa sadaka wewe unaweza ukawaletea watu wengine matatizo ambao kwamba hawakutakiwa wayakute, lakini yakawakuta kwa sababu yako wewe. Kwa nini usisubiri? Kwa nini usivute subira ndugu yangu? Wewe mwenye kuomba kupata kazi, inna Allaha maswabirina, endelea kusubiri, Mwenyezi Mungu atakujibia dua yako na kazi utapata. Wewe mwenye kuvunjikiwa na kazi, vuta subira, Allah atakujalia kazi iliyo sahihi na maisha mengine yataendelea. Wewe ulioko katika masomo, usiwe na pupa ya kutaka kuitumia pesa hali ya kuwa bado hujajua kuingiza. Vuta subira, soma kwa bidii, zingatia kanuni na taratibu za walimu wako wanazokueleza ili kuweza kuyafikia manufaa na fawaida katika lile ambao kwamba unaoliendea. Kwani hakika msingi wa yote ni subira. Kama utasubiri, utafika unakoenda. Kama utapuuza, utapotelea njiani. Ewe ndugu yangu, ewe kaka yangu, karibu sana katika chaneli yetu pendwa ya Kisiwa cha Hekima. Mengi utavuna, mengi utajifunza, mengi utafaidika. Usipite bila kushare, kulike, kusubscribe, kucomment. Tujifunze mengi kupitia chaneli hii. Vipi tuitumie hekima itupe mafanikio? Vipi tutumie hiki tufike wapi? Yote hayo malezi ya familia tutaipata humu katika chaneli yetu hii ya Kisiwa cha Hekima. Wa hadha, salamu alaikum wa raafu wa minkum wa minkuna insha Allah.